Nataka kujazwa na Roho.
Na Roho wako.
Nataka kujazwa na Roho.
Baba yangu,
Nataka kujazwa na Roho. Moyo wangu upone.
Nataka kuponywa na Roho.
Mungu wangu,
Nataka kuponywa na Roho. Nataka kuponywa na Roho. Moyo wangu upone.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ni mchana mwema Yesu, tunaenda kunena na wanao. Fungua kila mmoja vifungo vyote vilivyomfunga. Wacha kila mmoja awe huru masaa haya ya neno lako. Tunaenda kunena pamoja Yesu, wacha Roho wako Mtakatifu akatamalaki. Kamata anga za giza, vunja nguvu za mapepo.
katika jina.
Yesu, tuweke huru masaa haya katika jina lako Kristo. Ninajua unaenda kutenda. Angalia wamama wako hapa, watoto wako hapa, vijana na wazee, nenda ukatawale Yesu. Hata ninapoendelea kuongea, wacha uponyaji ukapatikane, walio wagonjwa wakapone, walio na mahitaji wakapate mahitaji yao, maana unasema katika Isaya kwamba neno lako halitoki bure, linapotoka linaenda kuponya, linaenda kutenda na kubariki.
Yes, Lord.
Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Pata mahali ukae, keti tu. Inapendeza kuwaona tena mkiwa na sura za furaha, nyuso za furaha, nyuso za amani. Ni wangapi wananikumbuka? Pengine tumewahi kuonana. Inua tu mkono kama tumewahi kuwa na wewe mahali ama tumewahi kuwa na wewe hapa. Inua tu mkono, tusalimiane hewani, tusalimiane hewani. Nashukuru kurudi na kuwaona tena mkiwa wazima. Wacha Yesu azidi kuwabariki. Ninaanza kwa kumshukuru Yesu kwa nafasi hii aliyonipa kuniamsha vyema ili nikapate pia kulipeleka neno lake kwa watumishi wake. Ya pili, ninashukuru wenyeji wangu, mtumishi ambaye ni mzee wetu, kijana mdogo Ndetei na wake zake na familia yake. Nasema asante kwa Yesu. Makofi. Kwa hakika sio jambo rahisi kupata nafasi kama hii. Nimesimama hapa, kwali kwingi utatembea, lakini ndio upate nafasi ya kusimama mbele za watu, huwa kibali kinatoka kwa Bwana, kibali kinatoka kwa Yesu kupitia kwa mtumishi aliyepo, nawe utapata nafasi.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi. Sote tumeokoka, eh? Niinulie mkono kama umeokoka. Niinulie mkono kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pigia huyo Yesu makofi. Pigia huyo Yesu makofi.
Hallelujah.
Nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
hakuna,
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna, hakuna, hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna,
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna. Wewe ni,
Alfa na Omega, Alfa na
wewe ni,
Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Wewe ni,
Alfa na Omega,
wewe ni,
mwanzo hata mwisho,
wewe ni.
mwanzo hata mwisho, ewe Mungu wangu.
Niombee, niombee wakati naenda kunena. Nena na Yesu ukiwa umeketi tu. Mwambie Yesu jambo anitie nguvu. Mwambie Yesu aniongoze vyema.
Hakika wewe ni
Jalie Bwana neema, rehema zako Bwana, usimuone kumtia nguvu za kimwili za kiroho, simama katika utukufu wako, jina lako
Mwambie Yesu nisinene yaliyo yangu. Mwambie Yesu anipe rehema zake. Mimi ni mwanadamu tu, bali nategemea nguvu zako Kristo. Oh, nena na Yesu kwa ajili yangu. Bariki neno hili, bariki neno hili siku ya leo, bariki neno hili kwa jina la Yesu.
unastahili sifa Baba, unastahili Bwana adhama na kila aina iliyo njema. Acha Bwana ukatende nami
Chukua nafasi hii kumwambia Yesu jambo. Wacha shetani akakamatwe, wacha mapepo yote yakafungiwe, wacha jina la Yesu likainuliwe.
tumikie kwa Mungu Nini sifa zote ni zako, kwa jina la Yesu ninaomba na hata kuamini.
Oh, asante Yesu, asante Baba. Oh, tulia sasa, tulia katika uwepo huo.
Amen.
Yesu ameisikia sauti yako. Tulia sasa, Yesu amekwisha sikia sauti yako. Tulia tu mpendwa.
Asante Yesu.
Ninaanza kwa kusema ya kwamba sote tumeokoka na tuna imani moja ambayo ni imani ya Yesu Kristo. Kila mmoja aliyeamini na kila mmoja anayeamini akiomba kwa Baba atapewa. Hakuna vile utamuomba baba yako kitu na akunyime, maana ni mzazi wako. Neno limepita hapa, Warumi 8 ukianza 31.
Haleluya.
Maandiko anasema, je, Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu?
Hakuna.
Hebu angalia hilo neno hilo. Mungu akiwa upande wako, kuna mwingine tena atakuwa juu yako kweli? Hata huyo shetani tunayemtaja taja na kumuogopa, Mungu akiwa juu kweli shetani atatembea hapo kweli? Mungu ni moto ulao, hata shetani husimama mbali. Wapendwa, neno linapendeza. Ukitaka lolote usimuogope shetani, nenda kwa Baba na Baba atakupatia.
Haleluya.
Makofi kwa Yesu, makofi mazuri kwa Yesu. Na Mungu atakuwa upande wetu vipi? Na Mungu atadumu upande wetu vipi? Kwa sababu ya kutenda haki ya imani ya Baba. Kama unatembea na Yesu katika imani, ukipiga magoti na kusema Yesu, nahitaji kitu fulani, atakupatia, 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 atakupatia katika jina lake Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi tena. Nimesimama mahali hapa kwa furaha sana, kwa sababu nimekuja kanisa, hata watu wameongezeka, kanisa linazidi kuzaa, watu wanazidi kusonga, na hii ndiyo sawa. Hiyo hiyo Warumi 8 mstari wa 35 inasema, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Imba.
Hapana, nimekataa
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
na Yesu Mwokozi wangu.
Mwimbie Yesu.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Ni ulevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
marafiki,
Hapana, nimekataa kabisa.
majirani,
Yeah?
Hapana, nimekataa.
Kabisa.
maadui.
Hapana, nimekataa kabisa.
Hakuna kitu kitakutenga na Yesu. Hata ukimkosea Yesu, rudi kwake, utubu, nawe utazidi kushikana naye. Pigia Yesu makofi.
Oh, pokea utukufu wako.
Leo nitazungumzia mambo kidogo tu, kwa sababu tuna mahitaji tunataka kwa Yesu, na ni kweli kabisa ya kwamba kwa Yesu tunapona. Ukienda kwa Yesu na hitaji lako unapona.
Hivi sasa kama mchungaji alivyosema, watu wametoka sehemu mbalimbali, wamefika mahali hapa, wako na mahitaji yao. Na ukiamini lile neno ambalo mtumishi anaomba nalo, yeye anaomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe amini tu, hata kama ametamka maneno mawili, lakini kuwa na imani kwamba vile mtumishi wa Mungu ametamka itakuwa na inakuwa. Yesu anaweza, lakini wewe mwenyewe umbika imani ya huyo Yesu Kristo, nawe utapona.
Haleluya.
Makofi kwa Yesu. Ushuhuda ni mwingi tu hapa. Wengi wamepona kwa kutamkiwa tu, wengi wamepona kwa kutendewa, kuombewa tu. Hayo maombi tunatumia neno na Yesu anatenda. Kwa hiyo amini kwamba Yesu anaweza, na mtumishi wake akitamka jambo kwa jina la Kristo unapona. Makofi kwa Yesu.
Haleluya.
Isaya 50 ndio tunaenda hivi. Isaya 51 inasema, kwani ni lini nilimpa mama yenu talaka? Hakuna. Ikifika mstari wa 3 nasema, kwani mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kuponya? Isaya 51 mpaka 3-4. Yesu anauliza, kwani mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kuponya? Naja kwenu nakuta hamna imani. Leo ninakwambia, kama unataka kupata faida kwa Yesu, wewe ni mgonjwa, usiseme huu ni ugonjwa wangu. Peleka ripoti kwa Baba, mwambie Yesu, nataka kupona. Baba, ninataka kupona. Nawe utapona kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Utapona kwa jina la Yesu. Maana mkono wake si mfupi, yeye akitamka uponyaji inatimia. Lakini mara nyingi hatuna imani.
Amina.
Umbika tu imani, hata ukiomba na uamini kile mtumishi amekuombea kwayo itatendeka. Kama uko hapa na huna kazi, wacha kujisumbua na kwenda kwa waganga, wacha kwenda kwa maramli. Jina liko jina moja linaloweza yote.
Haleluya.
Makofi kwa Yesu. Wapendwa, Yesu anaweza na Yesu anatenda, lakini imani yetu ndiyo huwa ni haba. Simama na kwamba Yesu anaweza na utaona uponyaji. Isaya 59 hapo hapo inasema, mimi Bwana mkono wangu si mfupi, vile vile anavyorudia Isaya 59 ukianza 1. Ningependa msomaji ajitayarishe, nitasoma tu maandiko machache tu. Isaya 59:1. Ninawaambieni nikiwafundisheni, mimi huwa sana sana si mhubiri, mimi ni mwalimu, lakini naweza pia kuhubiri. Ninawaambieni kitu kimoja, kusanyiko kama hili, kusoma Biblia peke yake ni neema kubwa sana na inakuingiza mbinguni. Wewe ukiwa hapo usikae kwamba mimi hakuna kitu nisiwezi fanya kanisani. Kusoma tu Biblia, hiyo ni neema kubwa sana. Ni wangapi hawawezi kusoma Biblia wakisimama? Na walienda shule. Ndio uone mtu anasoma Biblia kiufasaha, alimuomba Mungu na Mungu akampa hiyo karama. Kwa nini msiombe mkapewa hiyo karama? Mtu akisema nisomee kitabu fulani, kila mtu yuko tayari. Ni karama. Usione kwamba hiyo haina faida kwa Yesu. Ukinisomea maandiko leo na uende ufe leo, unaingia mbinguni direct kwa ajili ya hiyo kazi umefanya kwa siku ya leo. Kwa hiyo katika kusanyiko kama hivi tumekaa, usiwe mtu wa kuja kanisani tu. Tafuta kumwambia Yesu, mimi nitafanya nini pale kanisani? Na Yesu atakwambia hii ndiyo karama yako. Hata kama ni kusoma tu Biblia, hiyo ndiyo karama. Lakini tusiseme soma kifungu fulani hakuna mtu. Lakini karama tunazihitaji. Hiyo usiione ni ndogo, inakuingiza wapi? Mbinguni. Nisomea Isaya 59:1. Tunasonga tu pole pole. Yuko mtu aliye tayari? Isaya 59:1. Karibu mama. Karibu mama. Mtumishi kaa tu. Karibu mama. Haya, twende.
Isaya 59:1.
Ehe.
Tutasoma katika msaada wa Bwana.
Amina.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka,
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka,
wala hauwezi kuokoa,
Wala hauwezi kuokoa,
Wala sikio lake si nzito
wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu
Lakini maovu yenu
yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu,
yamewafarikisha ninyi na Mungu,
na dhambi zenu zimewaficha uso wake
na dhambi zenu zimewaficha uso wake, msione.
msione.
Tosha mtumishi. Mkono wa Bwana si mfupi na masikio yake si mazito. Leo ninakupa siri moja. Wewe mwenyewe kwa imani unaweza omba na Mungu akakusikia. Bora umechukua nini? Imani. Ila kuna matamshi ya mtumishi ambapo Yesu amemweka mzee Ndetei hapa, akitamka jambo kwa ajili yako inatimia, maana yeye ndiyo ofisi ya Kristo. Makofi kwa Yesu. Kuna mambo utaomba mwenyewe, utaomba mwenyewe kabisa, lakini mwisho itatimia wakati matamshi ya mtumishi wako amekwambia tu umepona, tosha. Ukitoka hapo mambo yote iko sawa, maana ni ofisi ya Yesu imetamka kwa karama na upako uliotoka mbinguni. Makofi kwa Yesu. Mkono wa Bwana si mfupi na masikio yake si mazito hata asiweze kusikia, lakini dhambi zetu ndio zimetufarakanisha na Bwana. Nitarudia kwa kusema mzee wetu Ndetei amesema badilikeni. Sijui ameongozwa na Roho kwa sababu gani. Kama ulikuwa huombi, anza kuomba. Kama ulikuwa ufungi, anza kufunga. Kama ulikuwa utendi mema, anza kutenda mema. Makofi kwa Yesu. Unajua, katika haya maisha tunayoishi kuna kitu kidogo tu unaweza fanya na ikawa ni baraka kubwa kwako sana. Wewe uliyekaa hapo, kama wewe ni mzee, chukua shati lako moja, bariki mtu, alafu tulie tu. Kama wewe ni mama, chukua leso moja, bariki mama mwenzako. Kama ni watoto wa mtu umeona hawana nguo, chukua nguo mbili tatu wapatie. Hiyo ni haki umetenda, na hiyo haki itakuletea mengi. Ukitoa shati moja, atakuregeshea shati 10. Ukitoa tu moja umpe mwenzako, ndugu yangu, nimekubariki na hii. Hayo ndiyo mambo ya kutenda mema. Tendea watu mema na ungoje Yesu kile atafanya juu yako. Makofi kwa Yesu.
Haleluya.
Makofi mazuri sana. Kuna watu wanabarikiwa kwa kujitolea tu. Kuna karama ya masaidiano. Ukiangalia Wakorintho wa kwanza 12:28, ukisonga tu kidogo inasema pale kuna karama ya masaidiano. Kuna watu wao kanisani kazi yao ni kusaidia. Yeye akiingia kanisani akiona mtu hana kitu, anatoa hata yake mpya anampatia, na kesho unamuona na nyingine. Lakini wewe uliyekataa kwamba mimi sipeani, hakuna siku utabarikiwa. Fungua tu milango yako kwa kujitolea kwa wenzako. Kama ni chakula, kama ni nini, hebu angalia mataifa wanavyofanya. Watu hata hawajaokoka, lakini waligundua kwamba kupeana na kusaidia inafanya watu wanabarikiwa. Watu kama kina Mombasa Cement, mtu hata hamjui Yesu, lakini ukienda kwake anakupa pesa, anakupa chakula. Yeye anafanya hivi kwa nini? Kwa sababu alijua kufanya hivi kuna kubarikiwa. Makofi kwa Yesu.
Haleluya.
Na wewe mjaribu Mungu kwa kubariki wenzako, mjaribu Mungu kwa kuamini kwamba unaweza kupona kwa imani, kwa kumwamini Yesu, na yote itakuwa sawa. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri sana.
Haleluya.
Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Mwambie mwenzako, je, uko kwa ibada?
Uko kwa ibada,
Je, uko kwa ibada?
uko kwa ibada,
Je, utabariki mwenzako?
bariki mwenzako.
Je, utabariki mwenzako? Utaomba? Kuna watu hata hawaombi. Mtu akienda kulala na lala kama vile umbwa. Umbwa akilala na lala tu, kesho anaamka na yeye. Lakini wewe ni mtu ambaye tofauti na hayawani, tofauti na mnyama. Lazima uongee na baba yako aliye mbinguni. Baba, ninaenda kulala, funika anga yote na Kristo, funika na damu yako, funika na kila kitu. Basi ukilala usiku hata hakuna ndoto inakuja, unalala mpaka ukiamka jua limewaka.
Hauna, ukiona unashtuka shtuka saa 8 umeshtuka, saa 9 umeshtuka, kuna shida. Inafaa ukilala ukiamka jua limetoka.
Amina.
Hakuna kusumbuka, hakuna shida nyingi. Wewe ukianguka ukiamka kumekucha. Lakini kuna watu hawalali kwa sababu hawamtangulizi muumba wao. Makofi kwa Yesu.
Amina.
Kuna shida tunapitia nyingi katika hii dunia, lakini inatupasa tusimame kwa imani ya Yesu Kristo. Na hivi ninakwambia hivi leo, katika hii dunia kuna makosa utafanya, na hayo makosa utafanya kweli utayafanya, lakini hayo makosa hayo uliyofanya utasamehewa na yule uliyemtendea, lakini hutaaminiwa tena. Sijui kama unanielewa. Utafanya makosa, lakini hayo makosa utakayofanya, yule mwenzako aliyokoka atakusamehe, lakini hutaaminiwa tena. Haswa katika ndoa, kuna mambo unaweza tamka, kuna mambo unaweza fanya, mwenzako akakusamehe, lakini hata kuamini tena. Kazini unapofanya kazi, utakuta kumewekwa 200, uziweke vizuri, lakini hutaaminiwa tena katika hiyo ofisi, kwa sababu umekuta 200 imewekwa, umetia mfukoni, ikitafutwa hakuna. Kweli utapewa nafasi ya kuingia hapo tena? Hautaaminiwa tena. Kwa hivyo ni tuangalie makosa tunayofanya. Kuna makosa mengine ukifanya utasamehewa, kwa sababu msamaha ni wa bure kwa Yesu, lakini hautapata kuaminiwa. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri.
Haleluya.
Ninataka kufundisha mambo ambayo yatakusaidia, na ukinisikiza vizuri unaweza pata kitu katika imani ya Yesu. Sio mkate na Blue Band. Imani ya Yesu, kuna vita vikali sana katika wokovu. Kuna watu katika akili zao huwa wanafikiria kwamba nikiokoka sasa ni kurelax, Yesu yuko. Lakini wacha nikwambie, unaweza kuokoka na ukaomba na ndiyo vita vikainuka zaidi ya vile ulikuwa, lakini inakuhitaji uvumilie kwa hicho kipindi mpaka Yesu atakapoamua mwenyewe kipindi hicho kimeisha, ndio upate kile unataka. Ninakupa picha gani? Unaweza kuombewa na watumishi kama sisi, lakini usipone ukakuta mambo imezidi. Lakini inakuhitaji wewe imani yako uamini kwamba hata kama imezidi, lakini Yesu aliyeitwa jina lake anaweza, naye ataponya kwa wakati wake. Makofi kwa Yesu.
Amina.
Na kuna wakati unaweza omba ikatimia saa hiyo hii.
Ndio.
Tukaomba saa hii na mgonjwa akainuka, tukaomba saa hii na tukatoa pepo na ikaisha. Lakini kuna mambo tutaomba, lakini itakuhitaji wewe uvumilie kwa kipindi kile Yesu anataka. Ndipo tukasema ya kwamba watumishi wote, wewe na mimi na yoyote yule, lazima tupitie majaribu na tupitie maudhi na tupitie madharau. Hiyo yote ni chakula chetu. Na watu watakusengenya, watu wataongea mengi. Yesu wake huyu anayemtafuta kila siku yuko wapi? Angalia hata ameenda kuombewa, ndio ugonjwa umezidi. Kweli Yesu anaweza kweli? Hiyo ni ya wanadamu. Wachana na wanadamu waongee. Amini kwamba Yesu Kristo anaweza.
Anaweza.
Makofi kwa Yesu.
Amen.
Baba naomba barikiwa,
Barikiwa nawe Baba,
sitoki hapa usiponibariki.
pa usiponibariki Mungu
Baba nao
omba kubarikiwa
sitoki hapa usiponibariki,
Baba naomba
kubarikiwa
nawe
sitoki hapa
Baba usiponibariki.
Baba naomba
barikiwa.
sitoki hapa usiponibariki.
Kuna wakati utatenda kazi za Yesu katika mazingira magumu. Kuna wakati utapitia mambo mazito, Katika maisha ni lazima upitie mambo ya kila aina. Kuna wakati katika maisha yako mambo yatakuwa magumu. Kuna wakati katika maisha yako mambo haitaenda vile unataka ama unatarajia. Kuna wakati maisha itageuka. Kama ulikuwa juu urudi chini, na tena urudi chini kabisa. Hiyo ni kwa sababu Yesu Kristo anakupitisha katika majaribu ili yaone kama unaweza kuvumilia. Katika hii dunia tunayoishi saa hii, si watu wote watakupenda. Na kwanza ukitaka kuinuliwa na Yesu ni lazima kuna watu marafiki, kuna watu aina fulani lazima uachane na, kuna vitu lazima utengane navyo. Yesu akitaka kukuinua, kama ulikuwa mlevi ama mvuta sigara kama mzee alivyosema, Yesu aliondoa zile vitu kwanza ndio amuinue. Na wewe hapo umeketi, Yesu akitaka kukuinua, kuna baadhi ya marafiki lazima utaachana nao, kuna baadhi ya vitu utaachana navyo, lazima uviweke nyuma kwanza ndio upate kuinuliwa.
Amen.
Na kama ni marafiki utaondolewa katikati yao ndio uinuliwe, ili iwe ushuhuda kwao kwamba Yesu wa fulani anaweza. Na hivyo ndivyo Yesu anavyotenda kazi. Makofi mazuri.
Amina.
Katika kanisa kama hivi tumeketi, utadharauliwa. Fulani naye anakuja kanisani hata sadaka hana. Fulani anakuja kanisani nguo ni moja tu. Fulani ana shida nyingi, huyu mtu hata amechosha watu. Yaani unafanya kazi ya Yesu kwa machozi. Lakini hebu nisomee Isaya 14:3. Kuna watu wanapitia mazingira magumu katika utendakazi wao. Ni mtumishi wa Yesu lakini hajawahi ona raha katika utumishi wake. Je, wewe umekaa hapo, usipoona raha katika wokovu wako na utumishi wako utamwacha Yesu? Hilo ndilo swali. Maana kuna watumishi watatumika lakini hawataona raha mpaka siku Yesu atakapofungua milango ya neema.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Unaweza kupata mtumishi ana shati moja tu, mtumishi ana suruali moja, mtumishi anatembea kwa miguu hapa mpaka Mangulu huko anatembea, na ni mtumishi wa Yesu. Unajiuliza sasa, huu ni utumishi gani? Kama anamtumikia Yesu wa kweli na Yesu ndiye mwenye mali zote, mbona habarikiwi? Lakini Yesu anatenda mambo kwa wakati wake. Wakati ukifika utaona maajabu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Isaya 14 mstari wa 3, mama pale. Isaya 14 mstari wa 3, tafadhali.
Nitasoma.
Ndiyo.
Tena itakuwa katika siku ile
Tena itakuwa katika siku ile
ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni,
ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya taabu yako
baada ya huzuni yako, na baada ya taabu yako, na baada ya utumishi ule mgumu
na baada ya utumishi ule ulio mgumu uliotumikishwa.
uliotumikishwa.
Makofi kwa Yesu.
Amina.
Maandiko inakupa moyo, maandiko inakupa moyo ya kwamba kisha baadaye Bwana atakupa raha baada ya utumishi ule ulio mgumu na taabu ulizopitia. Haianzi leo. Hata kina Musa walitembea jangwani, watu walitembea na wakakosa hata chakula, lakini walisimama na Yesu na mwisho wake waliona raha ya Yesu.
Hallelujah.
Amina.
Makofi mazuri. Pigia Yesu makofi. Hata leo katika nyumba yako kunaweza kuingia magonjwa kila siku. Kila siku ni magonjwa tu. Kazi huna, pesa huna, nguo huna, magonjwa nayo yamejaa. Yaani ni utumishi ule ulio mgumu, lakini nakuahidi kwamba kwa andiko la Isaya inasema kwamba siku moja Bwana atakupa raha, Bwana atakupa raha, Yesu atakupa raha katika hiyo hali unayopitia, katika hiyo hali unayopitia, siku moja utaiona raha ya Kristo.
Amina.
Makofi kwa Yesu.
Amina.
Umetokwa na machozi, umelia sana, ndugu wamekukataa, majirani wamekukataa, kila ukitafuta kazi hakuna, popote unapotembea ni kusengenywa, lakini umesema Biblia siachi. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Tenga na Yesu Mwokozi wangu.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Ni ulevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
uasherati,
Hapana, nimekataa kabisa.
marafiki.
Hapana, nimekataa kabisa.
Mtu anapitia hali ngumu. Wengine wenu yamkini hata leo naongea na mfano, labda uko hapa umeamka leo hata chai hukunywa, umekosa hata kitu cha kutafuna asubuhi, lakini umesema kwa vile ni Jumapili na ni siku ya kumwabudu Yesu kwa pamoja, nitaenda kwa sababu ya Yesu, nitaenda. Yaani unajituma na kujitesa kwa sababu ya Kristo, lakini hali yako hata nyumbani shilingi 5 hukuacha. Hujui ukitoka hapo utaenda kula nini, lakini siku moja Kristo atashukisha mikate, Kristo atashukisha pesa, Kristo atakuinua na utaona mambo inakwenda sawa. Makofi kwa Yesu. Katika utumishi wako usione mtumishi ana gari, mtumishi anaishi maisha mazuri, ulizia alianza vipi na alipitia vipi. Amepanda milima na mabonde. Mimi nazungumzia watumishi wote, sio mchungaji tu. Kuna mapito utapitia wewe, kuna hali ngumu utapitia wewe katika maisha, lakini siku moja Bwana atakufuta machozi. Machozi yako yatafutwa, machozi yako yatafutwa. Makofi kwa Yesu.
Haleluya.
Kama ni mama, kila siku ni makofi tu. Bwana akiingia anageuza huku na huku chini, yaani yeye ni kutwangwa tu, lakini akiamka, Yesu ninakuomba bariki ndoa yangu. Yaani hana raha kwa ile ndoa miaka yote. Akipika chakula anaambiwa hii ni mbaya, mwaga. Chochote atakachofanya hakikubaliwi. Lakini nakwambia mama, wewe vumilia hapo na umuite Yesu. Siku moja huyo Bwana ataingia jikoni ya kukaangia omena ikiwa umeketi.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Atapika sima ikiwa umeketi na useme kweli Yesu wangu anaweza. Mtu ambaye alikuwa anakutwanga makofi saa zote, sasa anakupikia sima na akwambie mamake fulani njoo ule. Hiyo ndiyo imani na ndiyo ushuhuda.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Kwa sababu umepitia mambo mazito, umepitia mambo magumu. Magonjwa hayaishi kwa nyumba, saa yote mnaomba ha wapi wapi, lakini siku moja Yesu atatakasa hiyo nyumba, kila mmoja atapona na upendo, mtakuwa mnaketi mnakula kwa meza kwa amani, maana siku moja machozi yako yatatiririka. Katika hii maisha ukishapitia mambo hayo magumu, siku moja machozi yako yatatiririka, sio kwa sababu ya shida, sio kwa sababu ya njaa, lakini ni kwa sababu Bwana ameibariki nyumba yako kwa furaha. Ni machozi ya furaha, sio machozi ya huzuni, machozi ya furaha.
Haleluya.
Machozi itatoka, lakini ni machozi ya raha,
Tukufu kwa Yesu.
Amen.
machozi ya raha, maana Bwana ameikumbuka nyumba yako. Kuna hali unapitia sahii, ugumu wa pesa, ugumu wa maisha, magonjwa kwa nyumba, lakini simama na jina moja tu, Yesu anaweza. Hata ikafika lini, yote itakwi. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri.
Haleluya.
Siku moja katika Luka 23 mstari wa 27, siku moja Yesu anapitishwa, amepigwa sana mijeledi, anapitishwa akielekezwa Golgotha.
Tukufu kwa Yesu.
Wanawake wa Yerusalemu wakawa wanamlilia Yesu ya kwamba Bwana, unaonewa Yesu. Yesu akawaambia wale wamama, jililieni nyinyi wenyewe na nafsi zenu, kwa sababu kama wanaweza kuutenda hivi mti mbichi, je, mti mkavu watautendaje?
Eh?
Pigia Yesu makofi. Kama wanadamu wanaweza kuutendea hivi mti mbichi, je, mti mkavu watautendeaje?
Taumizwa.
Yesu anawaambia jililieni nyinyi na nafsi zenu.
Leo jililie wewe na nafsi yako. Yesu akukomboe kwa magonjwa, Yesu akukomboe kwa shida, Yesu akufungulie njia za kazi. Lilia nafsi yako kwa Yesu. Pigia Yesu makofi. Na Yesu ni Bwana, Yesu anaweza. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukija Luka 22 mstari wa 31, Yesu anamwambia Petro. Luka 22:31, Yesu anamwambia Petro, shetani anawatafuta ili awapepete kama ngano, lakini wewe Petro, wewe Petro, wewe Petro, wewe ninakuombea, na utakapoongoka uwaimarishe na wengi. Lilia nafsi yako, nafsi yako ikipona kahubirie wengine, nao wapate kuongoka, wapate kupona. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri kwa Yesu. Hivi leo ninahubiri na si wote watachukua mazuri, wengine wanaweza chukua mabaya, lakini wacha nikupe stori moja. Napenda kuhubiri kwa mafumbo na methali na misemo. Wacha nikupe stori moja kidogo, alafu tusonge kidogo. Kuna tajiri mmoja aliita watu akawaambia, mahindi yangu shambani yamekuwa tayari, ninataka muyabebe mkiyapeleka kwangu nyumbani, alafu kisha jioni nitawalipa. Basi kukatokea watu wanaotaka ile kazi, wakaanza kubeba mahindi wakipeleka nyumbani kwa tajiri. Basi wakabeba beba yale mahindi, lakini kuna mmoja kati yao akaingiwa na hila, akaingiwa na roho mbaya, akasema sasa hata tuangaliwi, hakuna supervisor, ni ya nini ning'ang'ane na kubeba haya magunia nikipeleka nyumbani? Yeye akifika kule mahindi yako anachukua yale maganda, alafu na gunia ni jepesi tu, si maganda maganda tu yale mahindi anajaza, alafu anajidai ana ni mzigo, anajidai anapeleka, akifika anaweka. Yeye akafanya hivyo mpaka jioni, lakini wenzake wanabeba mahindi kwe. Ilipofika jioni, wakati wa malipo, tajiri akaja akawaambia, asanteni sana kwa kujitolea kwa kazi ya leo, lakini pesa sina kwa wiki hii, pesa sina leo. Ninawaambieni, sitaki kuwakwaza, kila mmoja leo achukue yale mahindi aliyobeba, ndiyo mshahara wake. Yule jamaa aliyekuwa akibeba magunia akaanza kutokwa na machozi polepole, kwa sababu anajua ujanja wake ule alikuwa anafanya. Sasa wenzake wakachukua mahindi kweli, yeye akabeba takataka. Na mimi leo nahubiri hapa, utabeba takataka ama utabeba mahindi? Hapa leo utabeba nini? Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Kama unanisikiza, nisikize ukiwa wazi, uelewe kile ninachozungumzia. Jamaa anabeba maganda sasa, ndio anaenda nayo nyumba. Na wewe hapo usibebe takataka, beba mahindi, beba mahindi. Ukifika leo, wacha nikwambie, kuomba ama kuongea na Yesu ni jambo muhimu sana. Unaanza wakati unaamka asubuhi. Huwezi kuamka bila kumuita Yesu, Baba, asante kwa usingizi mwema. Wakati unakunywa chai, unabariki chakula. Wakati unakula lunch unabariki. Unakuwa mtu wa karibu na Yesu mpaka jioni. Wakati wa kulala tena unaomba. Lakini huwezi kuwa hata wewe huongei na Baba, wewe ukiamka ni sawa, usipoamka ni sawa. Tusiwe namna hiyo. Kama tunataka kutembea katika njia nzuri, tuwe karibu na Yesu. Makofi mazuri. Makofi mazuri. Simama katika zamu yako, na utakapoongoka kama Petro, basi wewe nawe utafanya wengine waongoke. Habakuki 2, tusomee Habakuki 2. Kitabu cha Habakuki 2 anzia 1. Simama kwa zamu, simama kwa zamu, simama kwa zamu, simama kwa zamu. Baba naomba bariki wana itokia hapa usiponibariki, Baba naomba barikiwa itokia hapa usiponibariki. Haijalishi Ya kwamba paka ni rangi nyeupe au rangi nyeusi, muhimu ni awe anaweza kushika panya. Hata paka awe na rangi nzuri namna gani, lakini hawezi kushika panya, hakufai. Atalala kwa kochi pale akiiba nyama zako, si mtakosana bure. Lakini paka mzuri hata awe rangi mbaya, lakini akiona panya yuko naye hapa na hapa, huyo ndiye paka mzuri. Haimaanishi umevaa vipi, haimaanishi unaishi katika nyumba gani, haijalishi una pesa ngapi, lakini ukimwamini Yesu utapona.
Amina.
Ukimwamini Yesu tu. Yesu haendi na viwango kwamba huyu ni wa masuti, huyu ni wa makoti, huyu ni wa nini. Haijalishi unaishi maisha gani, lakini ukimwamini Yesu na umuite, umwambie Baba na kuhitaji, atakaa ndani yako nawe utapona. Makofi kwa Yesu. Amina. Lakini usimkaribishe shetani karibu na wewe. Siku moja mzee mmoja akawa mfugaji tu, na fisi ni wengi wanakuja wakila mbuzi zake, wakila ng'ombe zake. Huyu mzee akasema sasa nataka kupambana na fisi. Akanunua mishale yake akawa tayari. Siku hiyo fisi alipokuja, mzee akatoka mbio anamfukuza yule fisi. Kumbe mke wa yule mzee yuko shambani kule analima. Mzee akamfukuza fisi, fisi akaingia mpaka shambani. Sasa yule mzee alipoingia shambani kumfuata, akamkuta mkewe yule analima kule. Akamuuliza, mke wangu, fisi nimemtoa mbio kule, amepita na hapa. Mke wake akamwambia, hapana, sijaona fisi, kwa sababu fisi alimwambia nifiche mama. Fisi alipofika kwa yule mama akamwambia, mama nifi, na yule mama na mtoto mdogo amemlaza pale chini. Mama nifiche, nitauawa. Mama akamuonea fisi huruma, akamwambia haya, jifiche hapo nyuma. Fisi akajificha. Sasa mume wake anakuja anamuuliza, sasa mke wangu, nimemfukuza fisi kule anakula mbuzi zetu, nimemuona akiingia na hapa, umemuona? Mkewe akamficha fisi, anasema sijaona fisi leo, na fisi amefichwa hapo nyuma. Sasa yule mume akasema okay, ni sawa, fisi atanitambua, wacha nirudi. Sasa aliporudi yule mume, yule fisi akatoka, akamwambia yule mama, sasa umenisaidia vizuri, lakini nataka huyu mtoto. Ashamshika, anataka kumrarua tayari. Amesaidiwa fisi, lakini anataka kula mtoto. Ukimkaribisha shetani ama ukimficha shetani ama ukificha dhambi, baadaye hiyo dhambi itakuaibisha.
Amina.
Utajikuta hiyo dhambi imekuaibisha. Aibisha hiyo dhambi iende kuliko dhambi ikuaibishe wewe. Habakuki 2 nafikiri 1, somee. Simama kwa zamu, simama mwenyewe. Habakuki 2.
Habakuki 2.
Ehe. Ndiyo.
Nitasoma.
Yes.
Mimi nitasimama katika zamu yangu,
Mimi nitasimama katika zamu yangu,
nitajiweka juu ya mnara,
nitajiweka juu ya mnara,
nitaangalia ili nione atakaloniambia
nitaangalia ili nione atakaloniambia
na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Kidogo tu, huyu mtu alikuwa analalamika, eh? Na sasa alipokuwa analalamika, akaja akagundua kwamba kulalamika hakutamsaidia. Akaamua kusimama kwa zamu ya maombi ili angoje kwamba Bwana atamjibu vipi katika hali ya kulalamika kwake kila siku. Tuko hapa pamoja. Inaweza kuwa ni mtu wa kulalamika. Ukiambiwa fagia kanisa, mimi bwana ni mimi tu kila siku. Ukiambiwa lete hii kanisani, wewe ni kulalamika kila siku. Yesu anasema simama kwa zamu na uombe na utajibiwa habari za kulalamika kwako. Amini na ukubali kumtendea Yesu bila malalamiko. Hivi pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hivi mimi nimekuja hapa na nashukuru sana, hata mke wangu anajua mimi ni mhudumu. Kabla sijaja hapa, mzee Ndete alinipigia simu anataka kuniona. Nimekuja kwa mwito wake, ameniita, na kwa heshima yangu mimi na yeye nikasema vile mzee ameniita lazima nitae. Lakini aliponipigia simu nilimwambia nina safari nyingi, lakini naja. Nikatoka nikaenda kwetu bara, nikamaliza nikarudi. Nimerudi nafikiri Ijumaa iliyopita ndio nafikiri nilirudi. Jumapili nikawa kanisani ile Jumapili iliyopita, na nikasema sasa wiki hii naja huku hata sijapumzika. Na mke wangu halalamiki, kanisa halilalamiki.
Kwa sababu gani? Wamesimama kwa zamu. Ukiwa katika kusanyiko kama hivi, usiwe mtu wa kupenda kulalamika. Mbona mimi ndio naambiwa nipike kila siku? Mbona mimi ndio naambiwa nioshe vyombo kila siku? Wacha nikwambie, Yesu amekuchagua wewe katika hali hiyo. Wacha kulalamika, wacha kulalamika, simama kwa zamu.
Amina.
Hiyo ndiyo zamu yako. Ukiambiwa uteke maji hapa, hiyo ndiyo zamu ya. Simama kwa zamu ya kuomba na kwa kazi za Yesu. Na ninakufunza kitu kimoja, usiwe mtu wa kuja kanisani tu. Njoo kanisani kama kuna kitu umeshikilia unafanya.
Amen.
Kuna kitu unafanya, kuna huduma yako hapa, hata kama ni kufagia tu, hata kama ni kufuta viti, kuna kitu unafaa. Na hapo katika kufuta kwako viti, katika hiyo hiyo hali ya kufuta viti utakwazwa, maana kutakuja mtu afanye kugusa kiti namna hii, alafu akuite njoo hapa, wewe si ndio mfutaji viti? Sasa hii ni kazi gani unafanya? Mbona unatuchezea wewe? Kwa nini hujafuta hii? Kumbuka anakukwaza wewe. Ni huduma yako hiyo, lakini yeye anakuuliza mbona kiti ni chafu? Yeye hawezi hata kufuta. Lakini katika kukwazwa kule ndio unakuzwa. Usikimbie kusanyiko kwa ajili ya makwazo.
Amina.
Usikimbie kwa ajili ya makwazo. Makwazo ni sehemu moja ya kutuinua. Luka 17:1-3 nasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yeye anayeyaleta. Kuna watu ni mastaff, wakiingia wanaangalia, yani wao ni kukosoa tu, mbona meza ya mtumishi hajakaa vizuri, mbona kitu, yani yeye ni manager, hataki kugusa kitu, hataki kusimama kwa zamu. Lakini wewe nakufunza kitu kimoja katika kanisa, mwambie Yesu akuonyeshe sehemu yangu ya kushika ni ipi. Kuna wale wa kutoa, kuna wale wa kufagia, kuna wale wa kupanga vitu, kuna wa kupika. Muulize Yesu, mimi nami pale kanisani nisimame wapi? Naye atakuonyesha, na utaona shida, utaona kubarikiwa, utaona kubarikiwa, utaona kubarikiwa. Nasema, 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 nasema. Pigia Yesu makofi tena. Wapendwa, katika kusimama kwa zamu na maombi ndiyo tunainuliwa. Mimi hata nikiwa shule sikuwa na courage ya kusimama mbele ya darasa, ati nisimame mbele ya darasa niongee na darasa, sikuwa nayo. Nilikuwa na haya, nilikuwa na uoga. Lakini ukiingia kwa Yesu, Yesu atakubadilisha na atakupa nguvu. Nikikumbuka siku moja nilipokuwa shuleni, kulikuwa na mwalimu mmoja, yeye akiingia darasani tu ama akifika kwa assembly anafanya kupoint mtu saa hiyo hiyo, unatoa speech kwa kizungu ili uongee na shule nzima. Nikawa mimi ndio hali yangu hiyo, kizungu ndio hicho na hali ndio hiyo. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Yeye naye amekuja asubuhi assembly, Ongoro, today you will give us a speech in English. Ah, sema kimeubana. Nikatoka pale mbele, lakini Yesu akanipa hekima ingawaji nilikuwa sijaokoka. Nikawaambia good morning school, wakasema good morning. Nikawaambia leo nitaongea kwa Kiswahili ili nyote mpate kunielewa, kwa sababu nikiongea kizungu hapa hata mwalimu hatasikia. Mwalimu yeye akaniambia endelee, na nikaongea kwa Kiswahili. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Na ukiwa ndani ya Yesu, hata kama hujui kitu atakutia nguvu.
Amina.
Ukisimama mbele za watu atakutia nguvu.
Amina.
Makofi kwa Yesu. Yesu anaweza na Yesu anabadilisha. Unaweza kuwa hata na kigugumizi. Kuna wachungaji hata wana kigugumizi, lakini wakisimama inapotea, akimaliza inarudi, ama inaondoka kabisa na isirudi tena.
Inaondoka
Na ni mhubiri.
tena.
Lakini Yesu anamlinda kwa kila njia. Wapendwa, Yesu ni yote ndani ya yote. Isaya 61 inasema, inuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Huu ndio wakati wa wewe kuinuka na kuangaza, maana nuru iliyokuja sio nyingine, nuru iliyokuja ni Yesu Kristo ndani yako. Wakati unaokoka, ukiokoka tu nuru imeingia na unabadilika, unakuwa kiumbe kipya. Makofi kwa Yesu. Hapa duniani kuna watu wanalewa bila pombe, kuna watu wana majivuno, kuna watu wanapenda kujisifu, kuna watu wanapenda kusema mambo yao mengi. Lakini wewe uliyeokoka kuwa na hekima moja tu ya Yesu, ya kwamba unaongea kwa wakati wake na unachoongea ni kwa utukufu wa nani? Wa Yesu Kristo. Nitasoma Isaya 29:9, kulewa bila pombe. Kuna watu wanalewa bila pombe. Nisomee Isaya 29:9. Kuna mtu yeye kazi yake akisimama anakuambia wewe una nini wewe? Una pesa kama mimi wewe. Huyo amelewa lakini hajalewa po. Huyo ni mlevi, si ni sawa? Kuna mtu anakuambia mimi nina milioni 1 sasa hivi. Ina pesa nyingi. Ina haja gani uniambie? Huo ni ulevi bila pombe. Kuna mtu atakuangalia kanisani anasema wewe una nini sasa? Unakuja kuja hapa tu ukisumbua watu. Huo ni ulevi bila pombe. Na wewe uliye hapa, kama una roho wa Kristo, jua kuishi na watu kama hao, maana kitatolewa kwao upewe wewe. Makofi mazuri. Wakati unadharauliwa, mtu anaweza kuimba kama vile watu wameimba hapa. Mtu anauliza sasa, wewe umeimba nini? Ni nini umeimba hapa? Kama hujui kuimba, simkae nyumbani, mwaje kusumbua watu kanisani bure. Amelewa bila. Soma hiyo 29:9. Kuna watu wanalewa bila pombe, na wewe ukiwa hapa usilewe bila pombe, maana pombe yenyewe kwanza ni mbaya, na ulevi huo wa bila pombe ndio mbaya kabisa. Twende mtumishi. 29:9.
Isaya 29:9.
Ehe.
Ngojeni mstaajabu,
Ngojeni mstaajabu,
fanyeni anasa zenu
fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
na kuwa vipofu. Wamelewa wala si kwa mvinyo,
Wamelewa wala si kwa mvinyo,
wamewaya waya
wamewayawaya
wala si kwa sababu ya kileo.
wala si kwa sababu ya kileo. Wamelewa wala si kwa mvinyo, wamewayawaya wala si kwa kile. Wapendwa, kwa mazungumzo ya mtu utamjua huyu mtu amelewa pombe gani, amelewa na mvinyo ama amelewa mali zake. Kuna watu wanalewa mali zao. Wakati anapobarikiwa matamshi yake yanageuka. Alikuwa haongei hivyo, lakini amepata sasa. Kile anachoongea ni kudharau, kana kwamba yeye sasa ndiye Mungu, yeye ndiye anayegawa mamlaka, yeye ndiye anayegawa riziki. Wacha nikwambie, ukidharau watu utaendelea kudharau, lakini kile cha kwako kitaondolewa kwako, kitapewa huyo unaye mdharau. Mifano iko mingi kanisani, tumeyaona hata sisi. Mtu anakuja ni mwimbaji mzuri, lakini anaanza kudharau waimbaji wengine wo. Baada ya muda kidogo unakuta haimbi tena, akiimba sasa ni kama chura yeye. Lakini kunainuka mtu pale aliyekuwa na mdharau, ndiyo sauti yake inapaa. Wapendwa, wacha mchezo na Yesu. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza hata kutoa karama yake ndani yako, akatoa hivi na akampa mwingine. Yesu anaweza. Kwa hiyo ninawafunzeni jambo moja, hata ukiinuliwa kiasi gani, hata ukibarikiwa kiasi gani, usilewe bila pombe. Heshimu kila mmoja na upee kila mmoja heshima yake. Pigia Yesu makofi. Mama, ukikutana na wale waliolewa bila mvinyo, munaongea, anakwambia nyinyi mliolewa na watu gani? Huyu naye ni bwana kweli huyu. Mabwana ni hawa wenye pesa. Angalia mume wangu ana gari, ana pesa na nini. Wewe umeolewa na nini sasa? Kama mtu hakana hata kitu. Huo ni ulevi, ninakufundisha. Huyo mtu na amelewa bila pombe. Achana na hayo maneno yake, yaache hayo, yawache hayo kwa jina la Yesu. Wachana na Maana anakuambia maneno ambayo yatakuharibia wewe nyumba yako, lakini yeye mwisho atabaki kwake, yataharibika baadaye. Pigia Yesu makofi. Madharau ni kulewa bila pombe. Mazungumzo, unaweza kukuta mtu yeye amelewa utajiri wake. Mtu akipika nyama ama pilau lunch, ameipika saa lunch pilau. Hiyo pilau ikifika saa 11 jioni inaenda kumwagwa jani yote na nyama zake, kwa sababu huyu mama harudii chakula akipika, wala hali chakula kilicholala. Ni ulevi huo. Kuna mtu ana shida kabisa ya chakula, yeye amepika pilau mchana, hata badala atafute jirani ampe ale, yeye anaenda kumwaga jani, nyama nzito nzito kama hizi anamwaga, kwa sababu yeye akipika chakula harudii. Huo ni ulevi. Usiwe namna hiyo, umelewa bila po, na ni kiburi cha kujiinua. Siku moja huyo anayemwaga nyama atatamani hata sukuma na akose, maana ni ulevi bila pombe. Makofi kwa Yesu. Wewe ukiwa hapa ukibarikiwa, kama ni chakula kimebaki na unaona hakitakufaa, tafuta mtu umpatie. Kama ni nguo umevaa muda mrefu, unaona hii nguo sasa imenichosha, usiichome, huo ni ulevi. Tafuta jirani umpatie, ndugu yangu, na kubariki. Na hivyo ndivyo sawa, kwa sababu unachoma nguo nzuri ambayo ingesaidia mtu, unamwaga chakula kizuri. Kama sisi tuko kule Mombasa, kuna sehemu za Nyali kunaishi matajiri, unaweza kupita jani ukakuta nyama kabisa nzima kama hivi, hata ni ya lunch tu imemwagwa, kwa sababu wale wana pesa za ule ni ulevi. Kuna watu wana mahitaji, lakini sisi tuliookoka tusaidiane na tutende haki. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri, makofi mazuri. Katika ndoa zetu ninamalizia, nataka nimpe Mzee Ndetei nafasi kama baba atuongoze ikiwa tunamaliza. Katika ndoa, mama, usilewe kwa mvinyo ambao si pombe, si ni sawa? Na nikisema hivi, mwanamume ni kichwa. Enyi wamama mlio hapa, kama unataka kuilinda ndoa yako, tambua kwamba mwanamume ni kichwa ya hiyo nyumba. Na mwanamume hafokewi, hapigiwi kelele.
Amen.
Kufokewa ni kupigiwa. Mwanamume hafokewi hata kama amekosa. Wacha hajakosa, hata kama amekosa, usiwahi kumpigia mwanamume kelele. Mwanamume huambiwa ukweli na akabadilika mwenyewe.
Mwenyewe.
Anaambiwa ule ukweli na akabadilika mwenyewe. Lakini ukimpigia kelele utasambaratisha ndoa yako. Makofi mazuri.
Ameni.
Ukianza kumpokea umelewa bila yani ni mvinyo bila pombe, si ndio?
Pombe.
Yani ulevi wako umelewa bila pombe. Na wacha nikwambie, hakuna mwanamume ambaye atateta na mkewe kama mama anatii.
Kweli kabisa.
Akitaka maji ya kuoga umempa, akitaka chakula hiko, akitaka nini hiko, kweli kutakuwa na shida. Lakini shida inatokea wakati kutii kumekosekana, si sawa? Ukikosa kutii umesambaratisha ndoa. Lakini kuna wanaume nao ni wabaya, hata ukamtendea kila kitu bado atasimamisha kichwa tu. Huyo ni wa kupiga magoti na kumuombe Yesu ambadilishe, na ukimweka kwa Yesu, Yesu atambadilisha vilivyo vizuri. Makofi kwa Yesu. Ninawapenda sana na nitaachia hapo, ila ningependa kusema nimefundisha, sikuhubiri. Kama una swali nakupa dakika mbili tu niulize. Pengine mimi ni mwanadamu, nimeongea, nimefundisha, kuna sehemu hukupata vizuri. Inua tu mkono ili uniulize, na kama hakuna, simama niombe na wewe kidogo tu, alafu nimpishe mzee. Simama tu, simama tu. Na ningependa utamke jambo kwa ajili ya kusimama mwenyewe katika Bwana, kwa ajili ya kutenda mema, kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya yote tuliyonena siku ya leo. Nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema.